Hivi karibuni habari ya kwamba kule Zanzibar wanaume wamekatazwa kusuka nywele, ama kama wakitaka kufanya hivyo basi walipie leseni ya shilingi milioni 1 ili kufanya hivyo, ili trend sana mtandaoni. Je, kauli hiyo ni kweli na inatakiwa ianze kutekelezwa au vipi? Nimezungumza na Alpha Haleem, ni msanii kongwe kutoka Zanzibar ambaye pia ni mtangazaji, ambaye mmoja kati ya wasanii wanaosuka pia huko Zanzibar, ambaye anatuelewesha sasa hii kauli ilitoka wapi na je, ni kweli inaendelea hivyo ama vipi? Alpha, nimeona picha yako, naona wewe pia ni moja kati ya watu ambao husuka wakati fulani fulani.
Yeah, lazima tuishi hivyo kutokana na career ambayo tunaishi nayo, na especially kwenye kazi zetu za muziki kunahitaji mabadiliko kuanzia muonekano wa mavazi, ya outfit, na tunamaanisha kila kitu. Sasa juzi tu aliibuka mmoja kati ya wahusika kwenye hivyo vyombo vya habari kwenye televisheni ya taifa kwa hapa Zanzibar, na akasema kwamba wanaume hawatakiwi kusuka Zanzibar kutokana na wanapotosha maadili na kitu kama hicho, na atakayetaka kusuka atalipia milioni 1 kibali chake ili aweze kuendelea hivyo. Sasa ni kitu ambacho sio wenyewe binafsi hatuwezi kukikalia kimya, kwa sababu ndio tunafanya hizo kazi. Na kuhusu masuala ya mabadiliko ya muonekano, sisi ndio tunafanya hivyo, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma hata Bi Kidude alikuwa anasafiri kwenda nchi za Ulaya na wapi na hana viatu, na sheria sidhani kama zimewekwa mule kwamba usivae viatu, lakini aliweza kusafiri na akaenda kufanya show zake na akarudi, hakukuwa na kikwazo chochote.
Yeah.
Kuhusiana na swala la maadili, tumekubali kwamba tusifanye video za utupu, tumekubali tusiimbe nyimbo za matusi, tumekubali. Na kinachoshangaza kwamba tuna shida kibao kama wasanii wa Zanzibar ambao tunatakiwa wao kama wasimamizi wa sanaa zetu wawe mbele kupambania hilo. Tukiangalia wenzetu juzi tu Tanzania bara wamepewa mikopo na kadhalika na kila kitu. Sisi hapa zaidi ya mirabaha hakuna ambacho tunafaidika nacho. Sasa nafikiri wangetupia sana jicho kwenye upande wa mafanikio yetu, wangetupia sana jicho kwa upande wa kufanya sanaa yetu ikawa international zaidi kuliko hivi vitu vidogo vidogo vya kusuka vitatutia figisu ambazo zitatunyima amani, kwa sababu muziki ni wetu na tunaupenda na tunafanya kwa ajili ya wanaopenda burudani. Hata wao waliokuwepo kwenye hizo ngazi za juu wanasikiliza mziki wetu, na wanapokuwa na kazi zao wanatuita, tunawapa support. So nimeona imekuwa ni issue kubwa ambayo hatuwezi kuifumbia macho, aidha atengue kauli yake au kutolewe nini maelezo yoyote. Tumeona jana pia imeelezwa kwamba wamepangua hiyo kauli kwamba haikusemwa hivyo, kwamba ni kuhusiana na maadili. Na ukiangalia kuhusu swala la maadili, hatujapotoka maadili. So mimi ni mmoja kati ya ambao wanasuka, na wapo wasanii wengi wanasuka, na ni jamii ya sisi wanamuziki, ni kawaida. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ni ishu kubwa sana ya maadili, basi hata tungeona huko Tanzania bara wengine wangezuiliwa wasifanye muziki wao kwa sababu wanasuka nywele.
Kwa hiyo sasa hivi mnaruhusiwa kusuka ama kwamba faini ile milioni 1 au nini ambacho kimetenguliwa?
Milioni 1 ilikuwa ni ya fine, ilikuwa ni ya kibali. Unakata kibali uweze kusuka. Lakini kilichotenguliwa wamesema kwamba hiyo kauli sio kweli, haijasemwa hivyo, ila watu wamepublish vibaya. Lakini kwa mujibu wa posti ambayo ilikuwepo na ina uthibitisho wa hicho chombo cha TV ya taifa ambayo imeweza kuposti hiyo kitu, imethibitisha kabisa kwamba huyo amesema hayo na sisi tufate hivyo, na ni kitu ambacho kiukweli hakiwezi kufanyika hivyo. Aidha nimesema kama hawawezi basi wanahisi muziki Zanzibar unapotosha maadili, wafunge hizo taasisi za muziki, baraza la sanaa, wafunge si nini, kila kitu, tuendelee kufanya vitu vingine.
Kwa hiyo kwako ni ruksa kuendelea kusuka, si ndio?
Mimi kwangu mimi haijawa issue kubwa sana kwa sababu ni issue yangu binafsi, kwa hiyo naweza nikaendelea kusuka.
Okay, sawa. Naona ni story imekuwa kubwa sana, hasa hasa hiyo swala la kibali kulipa milioni 1 na swala la kusuka duniani kote. Nimeona mpaka South Africa, Nigeria, Kenya, Uganda, wapi imeenda sana. Niambie wasanii ukiwemo wewe, ni kitu gani hasa ambacho mnahisi kinawakwamisha zaidi ya hiki ambacho umekiongea?
Kinachonikwamisha ni wao wenyewe hawaja kama wanaonekana hawajaukubali mziki wa kizazi kipya kwa Zanzibar.
Okay.
Yes, kwa sababu tunajitahidi sana, tunajikamua sana, tunavuka, tunakuja kufanya video kali, audio kali zinaenda, lakini utakuta kwamba Serikali yenyewe bado kama haijakubaliana na hichi ambacho sisi tunakifanya, lakini cha ajabu ni kwamba wakiwa na kazi zao, sisi ndo tunaenda kusherehesha watu ambao wamewakusanya hapo.
Bado ni kama vile mnaonekana wahuni, sio?
Yes, yani inaonekana kama sisi ndo tunapotosha jamii zaidi kuliko sanaa nyingine ambazo zipo Zanzibar.
Okay.
Yep.
Na of course Zanzibar ni kitovu cha utalii, wazungu wanakuja huko na burudani zinafanyika sana. Kwa nini kuna huo tofauti kwamba nyinyi wazao ambao mnafanya muziki na kama hivyo muziki mwingi naona ni wa kawaida kabisa, lakini kama vile nyinyi mmepewa kisogo?
Ni kweli tumepewa kisogo, ni kutokana na the way ambavyo wenyewe waliuchukulia huo mziki toka ambapo unaanza kipindi hicho cha kina Siti Amina, kina Bikidude, kina Issa Matona na wengine na wengine, walikuwa wanaimba mziki wa taarab. Sasa labda walitegemea na sisi bado tuendelee kuimba taarab. Kikubwa ni kwamba hawataki kukubaliana na zama ambazo zipo sasa, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunasikiliza mziki, tunasikiliza maigizo kwenye tape, tulikuwa tunasikiliza riwaya tu za kawaida kwenye magazeti na kadhalika. Lakini sasa hivi kijana wa sasa hivi mkute akasoma gazeti, kwa sababu kila kitu kipo kwenye smartphone, na smartphone ndo zinafanya utandawazi unakuwa mkubwa zaidi. Sitegemei kwamba wametupa kisogo kwa sababu labda hatujui kuimba, hapana. Ni serikali bado haijakubali kwamba sisi tunafanya nini. Hicho yes.
Na wasanii wa Zanzibar wanaingiza vipi kipato? Mnapata show za kutosha? Nafahamu wewe uko kwenye media pia, sio?
Yes.
Okay, kwa yule ambaye anategemea mziki 100% ana survive vipi kwa restrictions hizi mbalimbali?
Ni kazi kubwa sana kusurvive, ila ndio maana sasa hivi utakuta wengi wamejikita kwenye ma live bands, wanapiga kwenye mahoteli, wengine wanapiga kwenye ma concert kadhaa kadhaa, lakini kiukweli ni ngumu sana, na especially muda ambao wameuweka wa kufanya kazi zetu za sanaa. Tumeambiwa mwisho ni saa 6. Sasa ila tu kwa wale wenye night club. Sasa mtu wa night club hawezi kusema leo niweke show nije kugawana na Alpha kipato, wakati najua kafika uhakika kwamba huko nje watu baa zote zimefungwa na watakuja hapa kuja kuenjoy. Kwa hiyo imekuwa ni biashara ngumu mpaka kutokee tukio fulani kama hivyo, ndio kuwe na maconcert ya Sauti za Busara, kuwe na Sifu, labda itokee tu kuna show hizi za weekends na kadhalika. Lakini kuhusiana na show za nje sasa hivi imekuwa ni kikwazo kikubwa sana, na naamini yote ni kwa sababu ya kwamba tushindwe, na walivyoona labda hatujashindwa, nafikiri ndio imekuja hilo tamko la kwamba tusisuke nywele, la sivyo tukate 1,000,000 kibali. Sasa brother, can you imagine tukisema wote tuimbe na mapara mzee, sitakuwa nyimbo ya Kichina hiyo babu.
Itakuwa balaa, hakutakuwa na, kwa sababu ni entertainment hii, sasa haitakuwa entertainment tena.
Hicho ndo wanatakiwa kujua kwamba hii ni entertainment, na mtu ambaye ni entertainer anatakiwa kuwa the way yeye ana feel, ili mradi tu asipotoshe jamii nyingine kutokana na alichokivaa au alichokuwa nacho kwenye muonekano wake, na tunafanya hivyo. Lakini sijui hili limetokea wapi. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Unajua, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Tabia, tunashukuru anatusupport sana, anatuangalia sana, lakini inapokuja kwenye swala kama hili na yeye ndo anasimamia hayo masuala ya sanaa, tulitamani tusikie kauli yake na aseme kitu pia kwenye hili.
Kwa hiyo bado hajatoa kauli yake.
Sijasikia chochote kutoka kwa waziri bado.
Okay. Na imekuwa ni ngumu kiasi gani kwa Zanzibar kuibuka wasanii wapya wakapata majina kwa vikwazo vilivyopo?
Ugumu ni kutokana na, unajua brother, kazi nzuri inajieleza. Labda ni kutokana na viwango vya maisha tunapishana, ndio maana utakuta wengine wanakuja wanapotea. Lakini pia kwa wasanii wachanga imekuwa ni kikwazo kikubwa sana, kwa sababu ikiwa sisi wakubwa ambao tupo kwenye game long time na bado tunapigiwa figisu kama hizo, wao si ndio watachoka kabisa, washindwe kufanya hizo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Nilitegemea siku, ndio maana kwenye caption yangu nikaandika nilitamani kuwe na international, kuwe na ukumbi wa international, kwamba maonesho makubwa ya sanaa likitokea tukio kama tunavyoona da, sijui tutasikia sijui kuna wapi, kuna wapi, kuna wapi, na kumbi zote zinafanya vizuri.
Yeah.
Lakini hapa zaidi ya kuchukuliwa kwenye concert kubwa labda ya Sauti za Busara ama Zifu, wewe utabaki kuwa labda usubiri tu uachie kazi, media support, usubiri streams upate hicho ambacho tunataka kukipata.
Sasa hilo bado hawaliangalii, wanakuja kuangalia maslahi yao kiupande wao. Okay, mimi nalipa kila mwaka Baraza la Sanaa, nalipa pesa yao kila mwaka. Wao wanachukua pesa yangu kwa sababu nalipa ada. Sasa hivi vitu ambavyo kama okay, natoa 1,000,000 mimi nanunua kibali cha kwa ajili ya kusuka nywele zangu. Nikishanyoa kipara, ule muda ambao umefika, bwana mimi nimeacha kusuka, hicho kilichobaki nitanirudishia au ndo kibali changu nitaendelea kuwa nacho nimpe mtoto wangu asuke.
Alpha, asante sana kwa kutupa picha, kwa sababu kikweli tulikuwa tujui picha halisi kutoka kwenu nyinyi wahusika, na exactly wewe ambaye pia wakati mwingine umekuwa ukisuka hivi, lakini kwa maelezo yako naamini wataelewa vizuri. Nimeona Smile the Genius vile vile naye ametoa yake, lakini naona yuko kwenye peji moja na wewe pia.
Before niliongea Smile the Genius, ndio Sky anataka ndio pia leo nitaongea na mtu mwingine. Unajua kitu ambacho tunafanya sisi wasanii wa Zanzibar kurudi chini zaidi, tunaoga, yani hatuongei. Tunategemea huku kungekuwa na msanii kama Baba Levo pale. Lakini sisi hatuongei, tunaficha, tunakuja kwenye interviews, kwenye mamedia ya huko ficha na hivi na hivi. It's time kuongea ukweli, kwa sababu no one else ambaye atakuja kukushika kukwambia fanya hiki isipokuwa ni jitihada zako mwenyewe. Sasa ifike kipindi uoga uishe, tuongee na hivi vitu husika ili tuende navyo sawa na kazi zetu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.